Hadithi hii inaanza katika kijiji cha Iponya kilichopo pembeni ya bahari. Katika kijiji hiki palikuwepo mvuvi mmoja aitwaye Akin. Wakati Akin akijiandaa kuingia baharini kwa ajili ya kazi zake za uvuvi, ghafla anasikia wimbo wa kuvutia sana ukitoka moja kati ya pango lililokuwa karibu kabisa na bahari. Akiwa amevutiwa na wimbo huo mzuri, anasogea ili kujua ni nani aimbaye wimbo huu. Anagundua kuwa wimbo huu unaimbwa na mrembo ajabu aina ya nguva aitwaye Lila. Lila alikuwa amenaswa kwenye pango lililosahaulika miaka mingi iliyopita. Akin alitetemeka sana baada ya kumwona kiumbe wa ajabu aina ya nguva, na hapo alitamani hata kukimbia, lakini miguu yake ilikuwa ni mizito mno. Sauti ya nguva ilisikika.
Akin, Akin, tafadhali, naomba unisaidie.
Akin kwa huruma alionayo alijikuta anaingia ndani ya pango kwa ajili ya kumnasua nguva yule mwenye uzuri uliopindukia. Lila ni nguva wa mwisho kubaki hapa duniani, akiwa amelaaniwa kubaki katika dunia ya wanadamu baada ya nguva wenzake kuwindwa hadi kutoweka karne nyingi zilizopita. Kama wasemavyo Waswahili kwamba upendo ni kama majani, huota popote pale. La haula, Akin anapomwokoa Lila anajikuta akivutiwa na urembo wa Lila. Macho yao yanakutana katika wakati ambao hisia zao zilizungumza zaidi kuliko midomo yao. Akin akiwa na mikono yenye nguvu na moyo mkarimu, na Lila akiwa na magamba ya samaki yanayong'aa na sauti ya kuvutia, wanajua kuwa upendo wao hauwezekani. Hata hivyo, hawawezi kukanusha ukweli kwamba wao wameshapendana. Akin kabla ya kumtoa pangoni binti nguva hakutaka kupoteza muda, akamweleza ukweli wote. Lila yeye ni nani haswa akatae penzi la Akin? Wanaunda uhusiano wa papo kwa papo, ingawa wote wanajua kuwa upendo wao hauwezekani kutokana na sheria za ulimwengu huu. Yaani binadamu na samaki mtu kupendana ni jambo lisilowezekana kabisa. Wakiwa wamesimama pamoja, anga ya dhoruba juu yao inaonekana kuakisi machafuko ndani yao. Mawimbi yanapiga ufukweni ikiwa ni ukumbusho wa hatari zinazowasubiri juu ya penzi lao. Lakini kwa wakati huu hakuna mtu aliyejali hilo, kila mmoja akiwa amezama katika kina cha mahaba ya kila mmoja, mioyo yao ikiridhiana kuwa pamoja. Nilikusudiwa kukuona, Akin alinong'ona, sauti yake ikichukuliwa na upepo wa bahari.
Nilikusudiwa kuwa huru.
Lila anajibu, sauti yake ikiwa hafifu juu ya sauti ya mawimbi. Wakiwa pamoja wanapiga hatua moja mbele kutoka pangoni, upendo wao ukiangaza kama taa katika pango lenye giza. Lakini sheria za dunia zao zi wazi. Upendo wao umepigwa marufuku na matokeo ya penzi lao yatakuwa ni mabaya sana.
Sikuwahi kufikiria ningepata mtu kama wewe.
Lila ananong'ona, sauti yake ikiwa hafifu juu ya sauti ya mawimbi ya bahari. Sikuwahi kufikiria ningeanguka katika upendo na samaki mtu. Akin anajibu, sauti yake ikiwa na mshangao. Midomo yao inakutana katika busu laini na tamu zaidi, lakini wanapozidisha busu lao, pango linaanza kutetemeka na kutikisika. Mwanga unafifia na sauti ya maji yanayokimbia inakuwa kubwa. Laana ya kale iliyokuwa ikiishi katika pango lile inarudi ikihisi upendo uliozuiwa ambao umeamshwa ndani ya kuta zake. Akin na Lila wanarudi nyuma wakivuta pumzi wakati pango linapoanza kuporomoka. Wanajua lazima waepuke, lakini pia wanajua kwamba upendo wao umeamsha laana ambayo haitatulia kwa urahisi.
Kasi ya maji inakuwa kubwa, wanasombwa na maji yanayokimbia. Upendo wao una nguvu ya kutosha kustahimili nguvu za kutisha zinazowazunguka. Wanatoka upande mwingine wakihangaika kupata hewa na wanajikuta katika kisiwa cha siri kikiwa kimezungukwa na milima mirefu na maji safi kama kioo. Wimbo wa nguva unasikika kwenye kisiwa hicho. Wimbo wa huzuni unaonekana kutoka kila upande kwa wakati mmoja. Macho ya Lila yanang'aa kwa machozi anapogundua kwamba laana ya kale ya watu wake imeamshwa na upendo wao umekuwa ufunguo wa kufungua siri za zamani. Akin anashika mkono wa Lila, moyo wake ukikimbia mbio kwa msisimko na hofu. Inamaanisha nini? Anauliza, sauti yake ikiwa inatetemeka. Tabasamu la Lila liwazi.
Inamaanisha upendo wetu na nguvu ya kubadilisha kila kitu.
Wanapokuwa wamesimama hapo, maji yanayowazunguka yanaanza kufurika na kutoa povu, na kidimbwi kikubwa kinatokea kikiwavuta chini ya kina cha bahari. Akin na Lila wanavutwa ndani, upendo wao ukiangaza kama taa katika giza, tayari kukabiliana na hatari zozote zilizopo mbele yao. Chini ya bahari wanajikuta katika jiji lililo chini ya maji. Jiji hili lilijificha chini ya mawimbi kwa karne nyingi zilizopita. Usanifu wake ni wa zamani na mahekalu yaliyochakaa na majumba makubwa yote yamefunikwa kwa matumbawe na miiba ya baharini, huku samaki wenye rangi nzuri za upinde wa mvua wanapita-pita mbele yao na sauti ya nguva wanaoimba inarindima baharini. Macho ya Lila yanang'aa kwa mshangao anapotazama jiji lililopotea la watu wake wa kale.
Hapa ndipo nilipotoka,
Ananong'ona.
Huku ndio kwetu.
Mkono wa Akin unashikana na mkono wa Lila kwa nguvu. Sasa hauko peke yako tena, anasema. Tuko pamoja katika hili. Wakati wakizunguka katika jiji hilo, wanakutana uso kwa uso na mlinzi wa bahari. Ni nyoka mkubwa wa baharini mwenye magamba meusi kama mkaa na macho yake yanayong'aa kama makaa ya moto. Kwa nini mmekuja kuvuruga amani yetu? Nyoka huyo aliuliza kwa sauti yake kama radi. Lila anasogea mbele ya nyoka yule, sauti yake ikiwa imara.
Upendo wetu umeamsha laana ya kale. Hatuna nia mbaya.
Nyoka huyo anawatazama kwa muda kisha anatikisa kichwa chake kikubwa. Mmechaguliwa kurudisha amani. Nifuateni, alizungumza. Akin na Lila wanatazamana, kisha wanamfuata nyoka chini ya maji, wakiwa tayari kukabiliana na changamoto zozote zilizopo mbele yao. Nyoka huyo anawapeleka kwenye hekalu kubwa katikati ya jiji lililoko chini ya bahari, ambako kuna jiwe lililong'aa miaka mingi iliyopita, lakini hivi sasa halina nuru tena, haling'ai tena kama ilivyokuwa zamani. Huu ndio moyo wa bahari, nyoka anaeleza. Umekuwa kimya kwa karne nyingi, ukisubiri wapendanao sahihi kuamsha nguvu zake. Nyinyi wawili mmechaguliwa kurudisha amani na kuleta usawa ndani ya bahari. Lila aliuliza.
Tutafanyaje?
Macho ya joka kubwa sasa yanamtazama Akin. Wewe mwanadamu, lazima uimbe wimbo wa upendo na kujitolea. Sauti yako itawiana na jiwe hili na kuamsha nguvu zake. Macho ya Akin yalimtazama Lila kisha anarudi kwa nyoka. Lakini sijui kuimba. Nyoka anakasirika. Lazima ujaribu.
Hatima ya bahari na viumbe vyake vyote inategemea hilo. Lila anaushika mkono wa Akin, sauti yake ikiwa na faraja ndani yake.
Akin, tafadhali, unaweza. Nitakuwa nawe pia.
Akin anavuta pumzi, kisha anaanza kuimba. Sauti yake inatetemeka mwanzoni, lakini ghafla anapata kujiamini. Wimbo wake unakuwa ni mzuri zaidi, anaanza kuimba kwa kujiamini. Jiwe lisilong'aa kwa muda mrefu hatimaye leo linapata nuru yake na linabadili kila kitu kwa kufuta laana iliyowekwa miaka mingi iliyopita, laana iliyowafanya nguva wajifiche mbali na dunia ya wanadamu. Kung'aa kwa jiwe hili kunamaanisha kuwa sasa nguva wanaweza kuonekana waziwazi mbele ya wanadamu wa kawaida baada ya karne nyingi kupita. Nyoka anatikisa kichwa chake kikubwa kwa kukubali jambo alilolifanya Akin. Kila kitu kimebadilika. Endelea kuimba mwanadamu, narudisha amani baharini. Sasa penzi kati ya Lila na Akin linazidi kuchanua, na hii ni kwa sababu Akin aliweza kuvunja ile laana iliyokuwapo miaka mingi iliyopita ya wao nguva kutokuonekana kwa wanadamu. Harusi kubwa inafungwa na sasa Akin anamuomba Lila waelekee huko kwa wanadamu ili aweze kumtambulisha mbele ya wanadamu pia, na amani baina ya nguva na wanadamu wa kawaida irejee. Swala hili halikuwa gumu kwa Lila, anakubali. Wanafunga safari moja kwa moja kuelekea kwa wanadamu ili Akin amtambulishe Lila kama mke wake wa ndoa. Nguva mfalme aliyekuwa akipatikana katika jiji hili anawapatia baraka. Nendeni, nasi tuko njiani tunakuja, alisema. Baada ya Akin kufika katika ardhi wanayoishi wanadamu, alimtambulisha Lila, lakini walikataa katu katu na kusema kwamba penzi kati ya mwanadamu na nguva lilishakataliwa miaka mingi iliyopita, na hiyo ni kama laana kubwa katika kijiji chetu, tutateseka na mabara yatatukuta, hivyo Lila inapaswa auliwe. Ikatoka amri kutoka kwa mfalme kwamba Lila auliwe. La haula, kufumba na kufumbua, tayari alishamshika Lila akihangaika kupiga kelele akimuita Akin, lakini Akin hakuwa na uwezo huo, kwani hata yeye pia alikamatwa. Akin kwa macho yake mawili alishuhudia Lila akitapatapa akiuliwa mbele yake. Asiamini kama huu ndio mwisho wa Lila. Kwa kisu kikali Lila alichomwa katika tumbo lake, damu ilizagaa. Lila alihangaika huku na kule, na mwisho wa siku Lila anapoteza maisha. Wakati haya yote yanaendelea, kundi kubwa la nguva lilikuwa likitoka katika kile kijiji ili kuja kufanya mazungumzo ya amani na wanadamu wale. Lakini wakati wanafika wanakuta Lila tayari alishauliwa. Nguva hawa walikasirika sana na wakaapa kutokuja kuonekana tena mbele ya macho ya wanadamu. Kifo cha Lila kilimuumiza sana Akin. Mpaka leo Akin bado yuko baharini akisubiri labda iko siku atakuja kumuona Lila. Na huu unakuwa ndo mwisho wa hadithi nzuri sana inayoitwa Penzi la Nguva Aliyelaaniwa. Kama umeipenda simulizi hii, basi nakusihi usiondoke vivi hivi, bali hakikisha kwamba umesubscribe channel yangu ili uweze kupata historia nyingi kama hizi. Asanteni.